Novatus, mchezo umemalizika na mmeambulia sare ya bila kufungana na Sudani Kusini. Kwanza mchezo ulionaje kama mchezaji?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu tumetoka wazima. Ila mchezo ulikuwa ni mgumu kama kila mtu alivyoona, tulivyotegemea na alivyokuja ni vitu viwili tofauti. Tulijua atakuja kupress chini ila amekuja kutupress juu. Kwa kipindi cha kwanza tulikuwa vizuri, hatukuwa bora zaidi, hatukutengeneza nafasi nyingi, lakini kipindi cha pili mwalimu aliweza kuongea na sisi. Tukajaribu kufanya kile ambacho walikuwa wanakihitaji, tumetengeneza nafasi lakini haikuwa bahati yetu, tumeweza kutoka sare, lakini tutajipanga katika mchezo unaokuja tuweze kufanya vizuri zaidi.
Mchezo unaofuata mnaenda kucheza nje ya Tanzania na sio pia Sudani Kusini. Kitu gani ambacho mnawaahidi Watanzania kuelekea mchezo unaofuata?
Wote tupo ugenini, kwa hiyo ni mechi ambayo yoyote anaweza kupata matokeo, lakini tutajiandaa vizuri kutokana na tushawaona wao na wao washatuona sisi, lakini sisi tena kwa mbinu nyingine, kwa hiyo tuna imani tutapata matokeo ya ushindi.
Mbali na michezo hii ya Taifa Stars, umekuwa ukicheza katika nchi za watu, kitu gani umejifunza zaidi kule?
Ni mambo mengi kwa sababu nimekutana na wachezaji wenye experience, kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nimejifunza. Ligi kubwa, kila mmoja anajitahidi ili kutokushusha timu daraja, ili na wengine wanajitahidi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo competition ni kubwa na ni nzuri, kwa hiyo tunazidi kujituma ili tuendelee kufika mbali zaidi.